Tukiendelea na taarifa zaidi, afya ya uzazi katika kaunti ya Lamu sasa inatarajiwa kuimarika. Hii ni baada ya shirika la kimataifa la ufadhili kutoa mashua ya kubeba wagonjwa yenye thamani ya shilingi milioni 7.
Mashua hii ya kubebea wagonjwa ndio sasa itakuwa ambulansi kwenye kisiwa cha Lamu. Ina uwezo wa kubeba wagonjwa 6 na imetolewa na shirika la ufadhili la kimataifa Al Khair Foundation ili kusaidia kwenye mahitaji dharura ya matibabu kwa wakazi wa kaunti ya Lamu. Akizungumza wakati wa kuzikabidhi ambulansi hizo hospitali ya rufaa ya King Fahad, gavana wa Lamu Issa Timamy amesema kwamba uimarishaji wa huduma ya afya katika kaunti umekuwa ukiendelea, huku hospitali hiyo ikilengwa na kuwa kufikia mwezi Disemba itakuwa miongoni mwa vituo mufti zaidi katika eneo la Pwani.
Mwakumbuka Rais Uhuru alivyokuja, nimepewa milioni 100. Hapa tutajenga theater mpya, tutajenga ICU, tutajenga mahali pa kidneys, ile dialysis. Badala ya mtu akiwa mgonjwa sasa lazima ende Mombasa, itakuwa hakuna haja tena kwenda Mombasa, mtapata hapa hapa.
Kila mara mgonjwa anapochukuliwa na gari ama na boti, mgonjwa asilipishwe hata shilingi moja. Wagonjwa wote wamepelekwa Malindi, wagonjwa wamepelekwa Mombasa, wagonjwa wameletwa kutoka visiwani. Hakuna mgonjwa amelipishwa hata shilingi moja.
Haya yanajiri majuma machache baada ya mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta kuzindua kliniki katika kisiwa kwenye mpango wake wa Beyond Zero ili kukabiliana na mahitaji ya kujifungua. Cecilia Wakesho, KTN Leo.